Majina yangu ni afisa muhifadhi daraja la kwanza Themistocles Martin Bita, nasimamia idara ya utalii katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo, lakini kwa hapa namwakilisha mkuu wa hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Tuko kwenye tamasha la utalii Chato, tunasema Chato Utalii Festival 2023. Moja ya matukio ambayo yalitakiwa kufanyika kwenye muda wote wa tamasha ambayo lilianza kuanzia tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu mpaka tarehe 3 mwezi Disemba mwaka huu 2023. Moja ya programu ilikuwa ni mashindano ya mitumbwi. Kama mnavyoona, washiriki wako nyuma yangu hapa. Tunafanya mashindano ya mitumbwi na mashindano yenyewe yanafanyika kwa utaratibu wa kupiga kasia. Kwenye mtumbwi mmoja tunatarajia wanakuwepo washiriki watatu. Watatoka hapa Mlaga katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo kuelekea eneo la nchi kavu linaitwa Kasenda. Kutoka hapa ni mwendo wa kilomita 8. Kwa hiyo zitapigwa kasia hapa, wanaume wenye nguvu watatoshana nguvu. Tunatarajia kwamba kwenye tukio hili pamoja na kupata burudani lakini pia na kupata washindi, tunatumia tukio hili pia kuitangaza hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo, kwa sababu tunaamini kuna vyombo vya habari mbalimbali vitachukua tukio hili na mwisho wa siku pengine tukimaliza mwaka huu, mwakani watajitokeza washiriki wengi zaidi, na watu wengine wakiona Tanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla watahamasika sasa kujua hifadhi ya Rubondo iko wapi, wataanza kuifuatilia na mwisho wa siku itakuwa ni kichocheo kikubwa cha utalii katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo, lakini pia katika hifadhi za taifa Tanzania TANAPA na Tanzania kwa ujumla.
Haya ni mashindano yametolewa kwa niaba ya halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya Chato Utalii Festival, si ndio? Kwa hiyo hakuna kiingilio chochote mtu anachotakiwa kufanyaje? Kutoa. Nafikiri tumeelewana. Ndio. Si ndio? Ndio. Basi mimi nisiwachukulie muda wenu, niwaambie tunachotaka ni mchezo mzuri, na ninaweza kusema mashindano nimeyazindua. Karibuni, tutakutana ng'ambo, na zawadi zipo za kutosha. Zawadi zipo za kutosha. Za kutosha. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Unapocheza ujue kwamba na zawadi yako ipo. Kwa hiyo wanasema usimkanyage mwenzio, cheza Kwa step.
kwa step.